Shiriki kama hivi, umepata elimu ya lishe, wewe utakuwa balozi wetu mkubwa kutusaidia hata wakina mama wajawazito waweze kushiriki kliniki mapema, kufika mapema pamoja na wewe, apatiwe elimu ya lishe ambayo itamsaidia ili hata kile kiumbe kilichopo ndani yake. Tunahitaji zile siku 1000 za mtoto tangu ameumbwa tumboni, tangu mtoto atakapoanza kuumbwa tumboni mpaka afikishe miaka 2, tunahesabu zile ni siku 1000. Pale ndio kipindi muhimu sana cha kumjenga mtoto, ukianzia na akili, ubongo na viungo vingine vyote.
Nina swali hapo hapo.
Na kunakuwa, asante kwa kuna kuwaga akifika kliniki mapema, tunatoa pia vidonge vya madini chuma ambavyo vinaongeza pia wingi wa damu, lakini pia vinasaidia hata katika utengenezaji wa mtoto na hasa kuzuia magonjwa kwa mfano ya mgongo wazi. Unaelewa eh? Sasa unakuta mama wengi hawatumii zile kwa sababu hawana elimu na pia wanakataa, anasema mimi anajisikia vibaya. Kumbe wewe ukiwa balozi baba umeshaelewa hili, unakuwa kwanza mstari wa kwanza kumsimamia mama, unamkumbusha mama, umeza zile dawa, hizi dawa ni za muhimu, inazuia mambo mengi. Nani ambaye anakubali leo mama ajifungue mtoto ana matatizo? Kwanza kumbuka wewe mwenyewe utapata changamoto hata katika utafutaji wako, uchumi wako, maana kila siku utakuwa unasumbuka kwa ajili ya matibabu. Lakini pia baba akipata elimu akamsaidia mama pale nyumbani, kwa mfano kumsimamia, tunasema mama akijifungua amnyonyeshe mtoto miezi 6 bila kumpa kitu chochote. Miezi 6 ni anyonye maziwa ya nani? Ya mama. Akifikisha miezi 7 anaanza kumpa vyakula vya nyongeza. Sawa, eh? Unaanza kidogo kidogo. Kumbe baba naye akiwa mstari wa mbele kumsisitiza mama, mnyonyeshe mwanangu, usimpe mavyakula sasa hivi, ana miezi 2 tu mmemwanzishia vyakula. Ndio maana hata tunajikuta saa nyingine mtu anakuwa na uzito umezidi, jamaa mtoto alianzia labda kupewa uji akiwa na miezi 2 3. Unaelewa? Inakuwa kama hivyo, inasaidia pia hata kuondokana na magonjwa ya utapiamlo wakati wa utoto. Itakusaidia wewe pia kuwa huru na kufanya kazi zako, utaendelea kutafuta uchumi wako vizuri, itapunguza zile trip kwa Kiswahili ni nini za kwenda kwenda kila mara safari za kila mara kwenda hospitali.
Ruti yani.
Hapo nimejifunza kwenye swala la lishe. Kwa hiyo nitakuwa balozi na nitamwelimisha mke wangu namna ya kupangilia chakula, kwa sababu nilikuwa sifahamu lolote lile swala la chakula. Kwa hiyo nitakuwa balozi kwenye familia yangu na hata sehemu nyingine nitawaelimisha kwa kile nilichokipata. Lakini naomba mfike kwenye banda la lishe Nyankumbu, mchukue ujuzi na mchukue ujuzi na mchukue elimu kuhusu swala la lishe.